Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na kuanza kufanya maboresho kwa wale wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Sasa habari njema ni kwamba tayari Yanga wameshaanza kuwapa mikataba wale wachezaji ambao wapo katika mpango wa kocha Miguel Gamondi kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga ni kwamba aliyekuwa team captain wao Bakari Nondo MWAMNYETO, ambaye kwa upande mwingine alikuwa akihusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu unaokwenda kuanza 2024 2025. Basi habari njema ni kwamba Bakari Nondo MWAMNYETO amechagua kuendelea kusalia Jangwani, ambapo mchezaji huyu ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga Sports Club kwa misimu miwili tena, kwa maana kwamba atakuwa mwanafamilia ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2024 2025, 2025 2026. Bakari Nondo MWAMNYETO amesaini mkataba mpya akiwa kule mkoani Tanga, na mchezaji huyu tunaona mkataba alivyousaini alikuwa yeye Bakari Nondo MWAMNYETO kama inavyoonekana katika video yetu, sambamba na meneja wake, sambamba na CEO wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga wameweza kufanikiwa kumbakisha Bakari Nondo MWAMNYETO, mchezaji ambaye mwenyewe pia aliweza kwenda hadharani kupitia wakala wake na kusema kwamba wanaofa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba sambamba wanaofa kutokea nje ya bara hili la Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu amechagua kuendelea kusalia kuwatumikia wananchi. Na mara baada ya Yanga Sports Club kuboresha mkataba wa Bakari Nondo MWAMNYETO, basi habari kufikie ni kwamba kwa sasa wapo katika hatua nzuri ya kuweza kuboresha mkataba wa mchezaji mwingine mzao ambaye ni Kibwana Shomari, ambaye naye pia amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Lakini Yanga nao pia wapo katika mazungumzo mazuri na wamefikia katika hatua nzuri ya kuweza kufanikiwa kuinasa saini tena ya Kibwana Shomari. Lakini Yanga Sports Club vile vile wapo katika mazungumzo mazuri kuweza kuboresha mkataba wa kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude, ambaye wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga alisaini kandarasi ya mwaka mmoja. Mchezaji huyu tayari amemaliza mkataba na Yanga Sports Club, wapo katika mazungumzo naye ili waweze kuboresha mkataba wake Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ambao mpaka sasa wamefanikiwa kusajiliwa na Yanga Sports Club na kukamilisha mikataba yao, basi nyota wa kwanza ambaye Yanga wameweza kufanikiwa kumbakisha ni kiungo top scorer katika msimu wa ligi kuu ya NBC uliomalizika Stephane AZIZ KI, ambapo Aziz Ki kulikuwa na taarifa zikidai kwamba nyota huyo ameomba apewe bilioni 1.3 kama fedha za usajili ili aweze kuendelea kusalia kwa wanajangwani. Sasa Yanga wamefanikiwa kumshawishi nyota AZIZ KI kuendelea kusalia nchini Tanzania, na nyota huyo amesaini kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa kipindi cha miaka miwili tena. Kwa hiyo ni habari njema hususan kwa wale mashabiki wa Yanga ambao walikuwa na hofu kwamba AZIZ KI anaweza kuondoka, lakini Yanga Sports Club kwa sasa wapo katika mazungumzo ya kuweza kuboresha mkataba wa mchezaji Kennedy Musonda ambaye naye pia alimaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Yanga wapo katika mazungumzo mazuri na wamefikia katika hatua nzuri ili kuweza kuboresha mkataba wa mchezaji Kennedy Musonda. Alikadhalika mchezaji mwingine ni Clement Mzize ambaye naye pia yupo katika mipango ya kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo Yanga Sports Club wapo katika mchakato mzuri wa kuboresha mkataba wake ambao ulimalizika mwishoni mwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wameanza na Bakari Nondo MWAMNYETO, wa mara baada ya hapo wanafuatia Kibwana Shomari sambamba na Clement Mzize. Wakimaliza hapo wanakuja kwa wachezaji wa kigeni ambao wamemaliza mikataba wanakwenda kuwasainisha, lakini AZIZ KI yeye tayari alishamalizana na Yanga kitambo mapema tu, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika mipango ya Yanga kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo Yanga wakafanya kila iliwezekanalo ili waweze kumbakisha nyota huyu. Tuambie eneo la comment kuongeza mkataba kwa Stephane AZIZ KI, Bakari Nondo MWAMNYETO, Kibwana Shomari, Kennedy Musonda, mchezaji Jonas Gerard Mkude. Wewe taarifa hizi umezipokea ukiwa maeneo gani kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club? Comment katika comment hapo, kisha like video yetu na kusitu kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu.